Fursa hii kuwapa pole sana wana Manyara, lakini kuipa pole nchi yetu yote, na kwa kweli kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo hili zito na kubwa ambalo limetokea katika nchi yake. Na katika kutoa pole hizi pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa kazi nzuri ambayo imeifanya, na ninyi nyote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kusikia kuhusu jambo hili, alitoa maelekezo maalum kwa wasaidizi wake, na yale maelekezo kwa mimi niliyefika huku Manyara nimeona kwa kweli yamefanyiwa kazi. Nimepata nafasi ya kupita kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, nimekuta pale majeruhi wanaendelea kupata matibabu ya kibingwa kabisa. Na katika kumshukuru Mheshimiwa Rais wameeleza kwamba yale matibabu pamoja na kwamba ni ya kibingwa na angegharimu pesa kubwa, lakini pia Mheshimiwa Rais ameagiza watibiwe bure, wahudumiwe bure, wapewe chakula bure, jambo ambalo watu wakisikia bure pengine wanafikiri kwa namna tofauti, lakini ukisema bure, kwa sababu zile huduma kwa kawaida huwa zinahitaji fedha, maana yake malipo ya hizo huduma yamelipwa na serikali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hizo alizochukua, lakini imefika sasa huku ambako ndio watu wameathirika zaidi huku HNANG. Nimeona kwa kweli athari ni kubwa sana, lakini pamoja na hayo serikali imejitahidi kuwapelekea chakula hawa watu walioathirika, na maeneo mengine wamepeleka vifaa ambavyo vinaweza kutumika majumbani. Kwa hiyo naipongeza kwa kweli serikali kwa hatua mbalimbali walizochukua. Nitumie pia fursa hii kuvishukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mpaka sasa hivi nimevikuta hapa bado vinaendelea na kutafuta miili ya ndugu zetu ambao mpaka sasa hawajapatikana, wanaendelea kufukua, wanaendelea kutafuta. Kwa kweli kuna juhudi kubwa sana ambayo nimeiona hapa, hawajakata tamaa, wanaendelea kufanya kazi hiyo, pamoja na kwamba siku kadhaa zimeshapita, na naamini kwamba wataendelea kufanya hivyo mpaka pale watakapojiridhisha kwamba sasa haiwezekani tena pengine, lakini kwa sasa wanaendelea na hilo zoezi na kwa kweli wanajitoa sana. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa kazi nzuri walioifanya, na kwa kusema hivyo niwashukuru pia wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambaye ni Waziri Mkuu alikuwepo huku na yeye amewatia moyo kwa kweli watu wanaofanya kazi huku, na ameweza kuwaona pia majeruhi, amewaona walioathirika. Na huku Mheshimiwa Jenista amepiga kambi, wako na mawaziri wengine kwa kweli ambao kila mmoja kwenye sekta yake anajitahidi kufanyia kazi. Miundombinu bado imefunga kwenye baadhi ya mitaa, lakini zile barabara kubwa zimeshafunguliwa mpaka sasa, kwa hiyo Wizara ya Ujenzi, lakini kwa kweli kila wizara inajitahidi kufanya kazi yake na mawaziri wengi wako huku. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa hatua hizi ambazo imechukua, na mimi nilikuja huku kuja kwa niaba ya bunge na wabunge wote. Wote tungetakiwa kuja huku kwa sababu tunashughulika na mambo ya wananchi, lakini mimi nimekuja kuwawakilisha wabunge wenzangu, na kwa kweli kufika kwangu hapa, wana Manyara wote waone kwamba bunge liko pamoja nao katika jambo hili, na pia serikali, kwa sababu changamoto zinapojitokeza namna hii ni kazi ya serikali kujishughulisha, na sisi kuja hapa ni kwamba tunaungana na serikali katika mambo mazuri ambayo wameyafanya, na pale ambapo kuna changamoto zimejitokeza, basi kama bunge tutakuwa tayari kushirikiana na serikali kwenye kuwashauri, lakini pia kuwasimamia ili madhara kama haya yanapojitokeza basi tuwe tumejiandaa pengine vizuri zaidi, kwa sababu hili sio jambo la mafuriko ya kawaida, kwa sababu mafuriko ya kawaida hapa nchini huwa yanatokea maeneo mbalimbali na huwa tunaona juhudi za serikali, na kwa kweli kwenye hilo eneo wanakuwa wamejipanga sana sana. Sasa kwenye eneo hili kwa sababu ni mafuriko ya tofauti, ni mafuriko mazito, kwa hiyo kidogo changamoto imekuwa kubwa zaidi, na kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Rais wetu akilizungumzia maeneo mbalimbali jambo hili. Juzi tulimsikia amezungumza pamoja na marais wenzake wa Afrika Mashariki, wamezungumza kuhusu kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya kushughulika na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia amekatisha ziara yake ambayo alikuwa kwenye mkutano wa marais wengine duniani ambao na wao walienda huko kujadili kwa ajili ya haya mambo yanayotokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hii inatoa fursa kwamba Mheshimiwa Rais zile hatua ambazo anaziona huko na anapendekeza kwa wenzake, hili linalotokea kwa kuwa ni jipya, basi sisi kama bunge tutakuwa tayari kabisa kushirikiana na serikali kuishauri namna bora ya kushughulika na hizi changamoto za kimazingira zinazoendelea kujitokeza ambazo ni mpya kwa kweli Hatujapata kuziona, ama kama zimewahi kuwepo basi ni miaka mingi sana inapita. Sasa ni vizuri kama taifa, kwa sababu tumeendelea sana katika maeneo mengine na nimetoa mfano hapa wa afya, lakini pia tuendelee vizuri zaidi kwenye kujipanga katika majanga kama haya.